J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa, na niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Tunaenda kuzungumzia upande wa Young Africans wamefanya usajili wa Frank Assinki, beki kutokea pale Ghana ambaye amecheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara akitumikia klabu ya Singida Black Stars, na tunaenda kuangalia why Young Africans wameenda kumuongeza Frank Assinki ikiwa msimu uliopita walikuwa bora zaidi, kwa sababu klabu ya Young Africans katika safu ya ushambuliaji walikuwa bora, tunasema wameruhusu magoli 10 tu, na ndio klabu ambayo imefungwa magoli machache katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ukuta wake ukiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca, wamefanya kazi nzuri kabisa. Why wanamuongeza Frank Assinki? Mzee wa data huyu hapa, tunaenda kuchambua kwa pamoja kuweza kufahamu nini ambacho kimesababisha Young Africans kumuongeza Frank Assinki. Mzee wa data, habari bwana?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi niko vizuri bwana.
Niko vizuri pia mzee wa data.
Hakika.
Mzee wa data, Young Africans usajili wa Frank Assinki. Tunajiuliza why wameenda kumuongeza Frank Assinki ikiwa msimu uliopita wamefungwa magoli machache na maana wamefanya vizuri, magoli 10 ndio klabu pekee ambayo imefungwa magoli machache katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tena katika eneo hilo la ulinzi wakati. Manake Frank Assinki mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, msimu uliomalizika katika Ligi Kuu Tanzania Bara alichezea Singida Black Stars. Nafasi yake ni beki wa kati. Yanga kwenye ukuta wao mabeki wa kati unazungumzia Ibra Bacca, unazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, unazungumzia Dickson Jobu, unazungumzia Azizi Andambwile ambaye wamemshusha kutoka eneo la kiungo wa ukabaji, yuko katika orodha ya wachezaji ambao huwa wanatumikia nafasi ya ulinzi wa kati. Na jazia nyama. Why? Zipo sababu kadhaa, lakini la kwanza ni pamoja na ukwasi wa Yanga, fedha, wanakuwa na jeuri ya kuchukua mchezaji wa mtakae katika maeneo mengi barani Afrika, akiwamo huyu Frank Assinki kutoka Singida Black Stars, kwa sababu Yanga ikiwa ni sababu ya pili, wanakwenda kushiriki michuano mingi Ligi Kuu Tanzania Bara, wakitaka kwenda kulitetea taji lao kwa mara ya 5 mfululizo. Ukishatoa mara 4, maana yake hii mara ya 5 kwa vyovyote vile kila mpinzani katika Ligi Kuu Tanzania Bara akicheza dhidi yako ni fainali kwake. Kwa hiyo sio mechi nyepesi hata kidogo. Lakini unakwenda katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambako kwa msimu uliomalizika 24-25 waliishia katika hatua ya makundi. Kwa vipimo vyao walichemsha, kwa sababu msimu wa nyuma yake 23-24 waliishia robo finali, wakatolewa kwa mbinde kwa mikwaju ya penalty na Mamelodi Sundowns baada ya mechi zote mbili kwa Mkapa na kule Loftus jijini Pretoria nchini Afrika Kusini kuisha bila bila, mikwaju ya penalty ndio iliwatoa. Kwa hiyo msimu uliopita walichemsha kwa viwango vyao kuishia hatua ya makundi, wakimaliza nafasi ya 3 kwenye kundi la A lililoongozwa na Al Hilal Omdurman, MC Alger wakiwa nafasi ya pili, wao watatu, mkiani wakiwa ni TP Mazembe. Sasa ili kwenda kufanya vizuri lazima uwe na wachezaji walio bora. Lakini pia Yanga wanakwenda kuwania taji la kombe la benki ya CRDB kwa mara ya 5 mfululizo. Shalitoa mara 4 mfululizo. Lakini Yanga na michuano mingine watakayoshiriki watahitaji kufanya vizuri zaidi. Kwa kuwa michuano ni mingi, kwa kuwa malengo yao ni ya juu mno, yakiwa ni kufika hatua ya mwisho ya michuano husika na kutoa mataji, haishangazi kuona tayari wana wachezaji bora sana katika eneo la mabeki hasa wakati, halafu bado wanamuongeza Frank Assinki. Lakini pamoja na maelezo ya juu juu juu, ukizama ndani zaidi katika small small details, unaweza kugundua sababu nyingine kwamba benchi la ufundi la Yanga hivi sasa chini ya kocha Romain Folz, management ya Yanga ni wajanja sana. Wajanja sana kwa jicho la kiufundi, kwa jicho la kuangalia vitaarifa vidogodogo vya ndani ili kufanya maamuzi makubwa hasa katika usajili. Unajua kwa sababu gani? Frank Assinki, kwanza tujikumbushe sifa zake. Huyu ndio kwanza na miaka 23, maana alizaliwa Aprili 15 mwaka 2002. Urefu wake ni futi 6 na inchi 2 around. Kwa hiyo kuna uwezekano pale Yanga ndiye mrefu zaidi, akifuatiwa labda na Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Andy Bob Boyeli, lakini kwa ufupi tu yeye ni miongoni mwa wachezaji warefu zaidi ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo haitoshi, ana uzoefu akiwa katika timu ya taifa ya Ghana ya umri chini ya miaka 20, washawahi kutoa kombe la tuseme taji la AFCON kwa wachezaji wa umri chini ya miaka 20 mwaka 2021 kule nchini Mauritania. Kwa hiyo anakaji uzoefu katika mechi zenye shinikizo, ingawa ilikuwa ni under 20. Lakini alishawahi kucheza kule nchini Denmark. Ndani ya Singida Black Stars hakucheza kwa dakika nyingi. Alicheza tu mechi 11 Kati ya mechi 30 dakika 929. Lakini kwenye dakika hizo akiwa kama beki wa kati alipiga mashuti mawili. Moja ililenga lango, kafunga bao moja. Kwa hiyo naye katika mabao ya Singida Black Stars naye ni miongoni mwa waliochangia kwa bao lake moja, ingawa kacheza kwa muda mfupi. Eneo lake ni beki wa kati. Sasa zile small small details nataka kuzieleza Babu Ali na watazamaji wako ni kwamba Yanga katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, si ndio walioruhusu mabao machache kuliko timu zote? Wa pili walikuwa nani kuruhusu mabao machache? Simba, watani zao wa jadi waliomaliza nafasi ya pili. Wao mechi 30 waliruhusu mabao 13. Kwa hiyo unaona hapo safu bora ya ulinzi huwezi kuacha kuitaja Yanga ambayo ndio walioruhusu mabao machache. Lakini ukizama ndani zaidi, Yanga sio timu iliyoongoza kwa kufikiwa mara chache na kupigiwa mashuti kulenga shabaha. Hapa lazima unielewe vizuri. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, timu iliyoongoza kwa kuwa na ukuta uliosababisha wapinzani kufika mara chache kupiga mashuti ya kulenga shabaha dhidi yao ni Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ligi nzima mechi 30 mashuti yaliyopigwa kulenga shabaha kwenye lango la Simba ni 30 tu, wakaruhusu mabao 13. Kwa lugha nyingine, makipa wa Simba wakiongozwa na Musa Pinpin Camara walicheza saves 17. 13 ndio akawa mabao, kwa maana ile mipira ambao walishindwa kucheza saves zake. Lakini Yanga wao kwenye kupigiwa mashuti ya kulenga shabaha kwa uchache walikuwa ni wa pili. Yaani baada ya Simba waliopigiwa mashuti 30, Yanga walipigiwa mashuti 37 Babu Ali. Lakini wakaruhusu mabao 10. Maana yake makipa wao, idara ya makipa chini ya Djigui Diarra ilicheza saves 27. Saves 10 zaidi ya saves walizocheza Simba. Sio, unaelewa vizuri? Ujumbe kwa haraka haraka kunaweza kuwa na sababu nyingi. Mojawapo ni kwamba labda ukuta wao ulikuwa unapitika zaidi kuliko ukuta wa Simba. Ndio maana makipa wao waliwajibishwa mara nyingi zaidi kuliko makipa wa Simba. Sio, unaelewa vizuri? Ndio zetu tunasema small small details. Kama mpinzani wako kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara alimaliza nafasi ya pili, wewe umeruhusu mabao machache, lakini Yanga ndio waliopiga mashuti mengi zaidi ya kulenga shabaha. Hii inaweza ikawa sababu mojawapo. Lakini sababu ya pili, ukianza kuwajadili kwa hizi small small details, Ibra Bacca, Dickson Job na mabeki wengine wa Yanga walicheza vizuri sana. Lakini unafanya comparisons, unalinganisha hizi timu kubwa wana kawaida kizuri kibaya, wao wanafanya mlinganisho na wapinzani wao, uone wamefanya nini katika kuhakikisha wanadumisha kizuri, wanaboresha pale ambapo wanaona wameyumba kidogo. Yanga sio timu perfect kama zilivyo timu nyingine zote duniani. Haijawahi kutokea timu ambayo usahihi wake kwenye kila wanachokipanga ni 100%. Hakipo. Hali kadhalika kwenye ukuta wao, kwa sababu ukizama ndani zaidi kuna kitu tunasema defensive actions, matukio ya kiulinzi ya wachezaji wa safu ya ulinzi. Kwa mfano hapa tunazungumzia mabeki wa kati, yalikuwaje? Matukio ya kiulinzi ni yapi? Ni tackling, kuingia uvunguni mwa mpinzani, kucheza mpira bila kusababisha madhara. Matukio ya kiulinzi ni pamoja na interceptions, kuingilia mpira ambao wapinzani wanapasiana au mpinzani mmojawapo anajaribu kudribble, kukokota, unauwai, ni sehemu ya interceptions, au wanapasiana, nimeshatoka kueleza, au wanajaribu kucontrol, kuudhibiti, wewe unawahi unamzidi maarifa, ni sehemu ya interceptions. Lakini kuna kitu inaitwa clearances, kubutua mipira, kuiosha. Kuna kitu inaitwa zile aerial duels, mapambano ya mipira ya juu, ground duels, mapambano ya mipira ya chini. Sasa Yanga ukianza kudissect safu yao ya ulinzi, uipasue, uanze kuchungulia vitu vidogo vidogo ikiwemo majukumu ya kiulinzi, utagundua yafuatayo. Kwa mfano, nakupa tu mfano wachezaji wawili. Dickson Job, bonge la beki mzuri sana katika kukadiria, kuanticipate mipira itokayo kwa wapinzani. Unamkuta urefu wake futi 5 na inchi 6, lakini mipira ya juu very smart katika kuicheza. Kwa pamoja yeye matukio ya kiulinzi amefanya 108. Ibra Bacca umadhubuti wake hakuna mjadala kwenye Yanga na timu ya taifa. Tunapozungumzia mafanikio ya Yanga, huwezi kuacha kumtaja Ibra Bacca. Siku hizi ni sergeant, sio? Lakini kwenye timu ya taifa alikadhalika, yeye matukio ya kiulinzi kafanya 125. Hapa anahusisha hizi tackling, interceptions, clearances ambazo ukichanganya na yale mipira ya juu na kadhalika na ya chini. 125, 108. Hawa ndio wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi, dakika nyingi uwanjani, kulinganisha na Bakari Nondo Mwamnyeto, kulinganisha na Andabwile. Matokeo yake Yanga wakawa wameruhusu mabao machache, lakini kuna nyakati walizidiwa makipa wao Djigui Diarra na wenzake wakafanya kazi ya ziada kucheza zile saves nilizosema, saves 27.
Sawa. Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wao mabeki wao walikuwa akicheza mara kwa mara ni pamoja na Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh zile defensive actions kazifanya mara 140. Upo Che Malone Fondoh ambaye alicheza mechi 26 dakika 2141. Ni mchezaji alicheza dakika nyingi wachezaji wa ndani wa Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Ukichanganya na makipa alicheza dakika nyingi ni golikipa Musa Pimpin Kamara alicheza zaidi ya dakika 2500. Lakini kwa wachezaji wa ndani Che Malone Fondoh ameondoka Simba, amekwenda kujiunga na USM Alger kule Algeria. Ameenda kujiunga katika ligi kuu ya Algeria. Lakini yeye defensive actions kafanya 140, lakini bado wakapigiwa mashuti machache kwa sababu ya uwajibikaji wao katika eneo la ulinzi wa kati, kwa sababu ametumikishwa zaidi Che Malone Fondoh, kama ilivyo kwa Abdurazak Hamza, kama ilivyo kwa Chamou Karaboue. Matokeo yake wakapigiwa mashuti machache, isipokuwa kwenye eneo la idara ya magolikipa wa Simba walipigiwa mashuti machache wakaruhusu mabao mengi. Ndio tofauti uliopo kwamba walinzi wao akiwemo Che Malone Fondoh namfanya kama ndo standout performer kwenye kucheza matukio ya kiulinzi 140. Wa Yanga mkali wao kucheza matukio ya kiulinzi ni Ibra Bacca mara 125. Lakini huyu aliyecheza mara nyingi mara 140, matokeo yake tukaona wamepigiwa mashuti machache ya kulenga shabaha ambayo ni mashuti 30. Yanga aliyecheza matukio mengi ya kiulinzi mara 125 Ibra Bacca, wakapigiwa mashuti mengi ya kulenga shabaha mashuti 37. Sijui unanielewa? Isipokuwa kwenye goalkeeping department ya Yanga, idara ya makipa wakafanya kazi kubwa zaidi kulinganisha na idara ya makipa wa Simba, kwa sababu wa Simba kwa wastani ligi nzima kila mechi walikuwa wanapigiwa shuti moja tu la kulenga shabaha. Msisitizo hapa nasema, nataja wastani kwa sababu mashuti 30 ukigawanya kwa mechi 30 shuti moja moja. Ingawa kuna mechi ya kupigiwa shuti kabisa la kulenga shabaha, kuna mechi wamepigiwa mashuti mengi zaidi ya kulenga shabaha, ila hapa nimezungumzia wastani. Sio, unaelewa vizuri? Yanga ukuta walicheza vizuri mechi za mwisho, kwa mfano walipocheza dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga walishinda mabao 5 Sokoine, sio? Hakuna hata shuti moja iliyopigiwa kulenga shabaha kwa sababu ya ulinzi imara wa kina Ibra Bacca, Dickson Jobu na wenzao. Yanga dhidi ya Dodoma Jiji walishinda mabao 5. Makipa wao kupigiwa shuti hata moja la kulenga shabaha. Yaani angeamua Djigui Diarra golini achukue gazeti awe anasoma, hakuna shuti lolote lilopigwa kulenga shabaha dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Tanzania Prisons, nataja kama mfano. Sasa kwa sababu Yanga anakwenda kushiriki kwenye michuano mingi, kwa sababu anataka kuimarika zaidi hasa kwenye ligi ya mabingwa ambapo msimu uliomalizika kwenye hatua makundi wakiwa kundi A walifunga mabao 5, waliruhusu mabao 6. Sijui umenielewa vizuri? Kwa maana kwamba waliruhusu mabao mengi kuliko waliofunga. Na katika kuifanya idara yao ya ulinzi iwe imara zaidi, kuwapa changamoto waliopo, wasijione kwamba wao sasa uhakika kila mechi wanacheza, bali kuna ushindani sahihi. Ndio maana naona imechangia kumleta huyu Frank Assinki ambaye ni mrefu zaidi, mzuri kucheza mipira ya juu, defensive actions akiwa na Singida Black Stars kwenye mechi 11 nilizokuambia amecheza, kwenye dakika 929 alizocheza kafanya defensive actions 47, ikiwamo kucheza mipira ya juu 16 kwa mechi hizo 11. Maana yake alicheza mipira ya juu mitano zaidi kuliko idadi ya mechi kwa mafanikio. Ndio maana ujio wa Frank Assinki unaweza ikawa ni sababu mojawapo kuimarisha zaidi Yanga katika eneo hilo ambalo huwa wanatamani kuwa na mchezaji bora kwa kila nafasi kwa ubora sahihi pindi panapohitajika. Lakini vile vile ni mzuri katika kuanzisha mipira. Yanga kwenye ujenzi wao mashambulizi hutegemea golikipa na mabeki wake wakati katika build up. Frank Assinki ni mzuri anapokuwa na mali. Hii nayo ni sababu nyingine. Kwa ujumla nimejaribu kutajia small small details ambazo zinaweza zikawa sababu mojawapo. Sababu nyingine watakuwa wanazijua zaidi benchi la ufundi la Yanga na management ya Yanga. Mimi nimejaribu kutaja viwili vitatu small small details ambazo tumekuwa tukishuhudia uhondo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan performance, kiwango bora ambacho Yanga walikionyesha katika msimu uliomalizika. Bila shaka vimechangia vyote hivi kufanya usajili huu wa Frank Assinki, huku tukijua makocha kila nafasi hupenda kuwa na wachezaji wengi walio bora. Makocha huwa wana, ukisema wana tamaa au whatever, makocha wote wa mpira wa miguu duniani wanapenda kuwa na wachezaji wazuri, yani kama ni buffet chakula, kila kilicho bora wanakusanya, ila wanadhibitiwa kwa idadi ya kikanuni ya wachezaji. Kwa hiyo ikitokea fursa, Frank Assinki Bonge la beki, aweza akaacha kumchangamkia tena ukizingatia nishati ya kutosha kwa umri wake wa miaka 23.
Bila shaka mzee wa data, watazamaji wangu wamekuelewa vizuri kabisa.
Shukran jazilan.
Huyo ni mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, bila shaka umeelewa vizuri why usajili wa Frank Assinki Young Africans, na ikiwa msimu uliopita walikuwa bora zaidi wakiweza kuruhusu mabao machache, klabu namba moja ambayo iliruhusu mabao machache, mabao 10, wakiwa na wachezaji katika eneo hilo kama Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo MWAMNYETO, lakini pia wakiwa na Aziz Andabwile, na msimu huu amemuongeza Frank Assinki. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata chambuzi bora kama hizi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.